Apostle Maina, tena unaitika as if umelewa.
Eh? Don't be stupid.
Wewe ukiona stupidity inaweza kuwa ndani yangu.
Inaweza. Inaweza.
Nilijua tu lazima utasema hivyo. Na mbona sasa ulifukuza watu kanisani?
Hawakuwa na suruali ya ndani.
What?
Hawakuwa na suruali ya ndani.
Who did this to us? God have mercy upon.
Hiyo ni uongo, hawawezi kuja bila.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni one reason na haiwezi fanya ufukuze kanisa mzima, labda tupatie reason number 2.
Watu walikatakatwa masikio.
Si hata wewe unajua watu wa kitambo walikuwa hivyo, at least ungebakisha mmoja wa kuabudu na yeye.
Nitawale. Au.
Wakenya si wajinga.
Hakuna kitu kama hiyo.
Najua hiyo ni ile asali nilikutumia juzi.
Yes.
Anyway, unaisikia aje?
Ni tamu sana.
Hakuna ukweli hapo.
Na ndio maana yake shetani anamwanika.
Hebu onja tena uconfirm vitu zangu huwa legit.
Yay!
Alafu nikikwambia mimi naweza save life yako unaanza kunitusi.
What? My God.
Sasa vile nimeoja hivi, mashaba iko ndani, anointing ya uponyaji iko ndani.
Na sasa ungependa nitumie nani mwingine ndiye confirm mimi huwa mtu legit?
Rigathi Gachagua.
Get to know each other with who?
Ai, kwani hungesema mtu mwingine?
Niko upande wake.
Na Maina, mbona mimi nimejaribu kutafuta huyu Gachagua bila mafanikio?
Urudi mpaka kule kwenyu. Kuna watu ulipozaliwa walikuja kukushika.
Kwani kuna makosa mtu akikuja kuona newborn?
Wanaendaga kuibia watoto star zao.
Wewe unajuaje hii maneno by the way?
Kuna mama moja tulienda na mama sijui somewhere kwa duka. Akashika mtoto wetu mmoja akasema, aka ni kama mwanaume. Aka katamaliza wanawake. Nikamwambia shut up. Mtoto mdogo hivi nasema atamaliza wanawake. Aka katamaliza wanaume. Na nikamsichana ka siku 5.
Unajua hata mimi kuna shosho alikuja akanibeba. Sasa sijui kama yeye ndiye alienda na nyota yangu.
Sasa kuna vitu viliwekwa kwako.
Vitu gani tena hizo Maina?
Zinaitwa spiritual obstacle.
I'm sorry, what?
Spiritual obstacle.
Wewe saa ingine huwa unanipima pressure.
Siwezi. Mimi naongea kama mtume.
Hii ndio sababu uliniambia nichunguze sana bendera ama ulimaanisha nini?
Inaweza kwenda bendera nusu mlingoti.
Allah. Allah.
Sasa instead ya kunisaidia, wewe unaanza kuniambia mambo ya nusu mlingoti.
Nitakupatia funguo. What is the matter with you? Na ukafungue kile unataka.
Hapo sasa unataka kuniibia tu pesa zangu. Because mbona wewe usifunge wale waliishi kukuweka jela daily?
Wale walikuwa na nitawala kunipeleka jela, mimi na wakanyagaga.
Come again.
Na wakanyaga.
Oh my God.
Wale walizoea Kunifunga.
Jesus. My God.
Sasa mimi nawafungaga. Leo unatoka hapa na POWER. Semeni power.
Hata kama unaongea hivyo, kuna vitu zingine hata ukinilipa siwezi amini.
Mtaomboleza sababu mmemtukana Mungu.